Mkoa wa Kigoma unapatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania, umbali wa zaidi ya kilomita 1300 kutoka jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Mkoa huu ni moja ya mikoa inayoongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, ikiwa na historia nzuri ya uzalishaji wa mazao ya muhogo, mahindi, maharage na chikichi. Zao kuu tegemewa mkoani hapa ni mahindi yanayotumika kwa ajili ya chakula na mengine huuzwa katika maeneo mbalimbali nchini na hata nje ya nchi.
Mahindi kwa mkoa wa Kigoma yanatumika katika matumizi makuu mawili. Moja, chakula cha mifugo na binadamu, lakini pili, yanatumika katika kutengeneza kinywaji kama bia, japo yanakuwa na mchanganyo wa vitu vingine, lakini mahindi ndio yanakuwa yanatumika kwa asilimia kubwa. Lakini pia mahindi hayo hayo kwa Kigoma yetu hii ni biashara, yanatumika kama biashara. Baadhi ya wafanyabiashara wanatumia mahindi, wanayachukua wanaweka kwenye magara makubwa kwa lengo la kwamba kusubiri aidha inapofikia katika msimu wa kilimo kuwauzia wakulima mbegu, lakini pia kama kusafirisha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo mahindi ni kama zao la biashara ambalo linaonyesha ushirikiano baina ya nchi moja na nyingine.
Licha ya kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa zao hilo, wakulima wameshindwa kumudu soko lililopo kutokana na uzalishaji mdogo unaotokana na kuchoka kwa udongo katika mkoa huu.
Uzalishaji wa mazao kwa mkoa wetu bado uko chini sana. Wakulima wengi wanapata kuanzia gunia 5, 6, hakuna anayezidi gunia 10 kwa ekari kwa sababu ya hali ya rutuba ya udongo jinsi ilivyo. Kwa hiyo japo wakulima baadhi wanajitahidi kutumia pembejeo za kilimo, mbolea, madawa, lakini bado hali inakuwa sio nzuri sana.
Kwa mfano, mimi nimelima sana, nadhani kama hususani heka zima, lakini katika mavuno yake unapata wastani wa debe 20, debe 30, ambapo ukiangalia muda ulioutumia, umelima kwa muda mrefu, umepalilia, umefanyaje, lakini mavuno yanakuja kidogo, unaamua kukata tamaa kabisa.
Hali inayosababishwa na imani potofu kwa baadhi ya watu katika maeneo ya vijijini.
Wana ile kuamini kwamba mbolea zinaharibu ardhi. Kwa hiyo wao hawataki kufata nini? Kufata kilimo cha kisasa kwa sababu wanaamini kwamba mbolea inaharibu ardhi. Halafu haya mazao ya kisasa wanaamini kwamba hawayakubali, wanakubali yale mbegu zao zile za zamani au zile za kuomba, kumuona kwamba fulani alipanda mbegu hizi kwa sababu zilifanya vizuri na kwenda kuzifata zile zile mbegu.
Watafiti wanasema dhana hii imejengeka katika jamii hizi kutokana na teknolojia inayotumika kuwashawishi kutumia mbolea, kutokuwa shirikishi na hatimaye kuwa jambo geni kwa wakulima.
Wakulima ni wataalamu kwenye maeneo yao, maeneo yao wanayafahamu vizuri, wana viashiria mbalimbali kwenye maeneo yao ambao vinaonyesha kwamba rutuba ya udongo ina changamoto au haina changamoto. Ndio maana unaweza kuona mkulima anakwambia eneo hili ukilima zao fulani utafanikiwa, eneo hili ukilima zao fulani utafanikiwa. Lakini changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu ni kwamba wataalamu wamekuwa wanakuja na masuluhisho ya kurekebisha au kutatua changamoto zinazowakabili wakulima juu ya hifadhi ya rutuba ya udongo bila kuwashirikisha wakulima.
Jambo lililolazimu taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kutafuta mwarobaini wa kukabiliana na changamoto hiyo.
Sasa mradi huu kazi yake ni hiyo, kuwashirikisha, kuchukua utaalamu ule ulio kwa mkulima na utaalamu ule tuliokuwa nao sisi wataalamu wa kilimo, kuunganisha ili kuweza kupata suluhisho ambalo linaendana na mazingira na elimu ya mkulima na ujuzi aliokuwa nao.
Mawazo nyoofu ya watafiti yakawekwa katika utekelezaji kwa vitendo kwa kuwakusanya wakulima na kisha kupata uzoefu wao kuhusiana na viashiria vya sehemu bora inayofaa kwa kilimo.
Unaweza ukaenda shamba kuangalia sehemu ya kulima, unakuta ardhi haina nini, haina majani wala haina chochote, unakuta ardhi ni nyeupe, hata kama majani yake yapo, ila unaona haya majani hapa, hapana, hapa hii sehemu haistahili kufanyeje kulima. Ila unaangalia sehemu ambayo labda kunaweza kuwa na msitu Au majani kama hayo moto moto mwingi, ndio unaweza kusema kwamba hii ardhi inafuata, kama ni kilima chakula naweza nikavuna. Ila ardhi ambayo haina majani, hiyo sio ni vigumu sana kutoa mazao. Inakuwa ngumu sana kutoa mazao kwenye ardhi hiyo ambayo haina nini? Haina majani. Kwa hiyo sisi waga tunakimbilia zile ardhi ambazo zina nini? Zina majani mengi. Yaani hata kama ni poli kubwa la aje, unakubali kuligharamia, ila unajua hapa nitatoa nini? Nitatoa kitu fulani.
Kukamilika kwa maandalizi ya zoezi hilo kukaruhusu safari ya kuanza kwa utafiti uliohusisha mafunzo kwa wadau wa kilimo ili kufahamu mbolea sahihi inayofaa kwa ardhi ya Kigoma.
Katika ushirikishwaji huu tuliweza kutumia mbinu mbalimbali. Tulitumia mbinu kama 7 ambazo zilikuwa za aina tofauti tofauti ili kuwaruhusu wakulima waweze kujifunza, lakini hatimaye waweze kuchagua ni mbinu gani bora ambayo wao wangeweza kuwafaa katika kuweza kutumia ili iweze kuongezea mazao na hatimaye wapate kipato kizuri. Na katika mbinu hizi tulikuwa na mbinu 7. Mbinu ya kwanza ilikuwa ni mchanganyiko wa NPK pamoja na mbolea ya samadi. Ya pili ilikuwa ni mchanganyiko wa NPK pamoja na chokaa. Ya tatu ilikuwa ni mchanganyiko wa samadi pamoja na chokaa. Ya nne ilikuwa ni NPK peke yake. Ya tano ilikuwa ni chokaa peke yake. Ya sita ilikuwa ni samadi peke yake, na ya saba hatukuweka kitu chochote.
Tukishavuna tukachakata zile takwimu ambazo zitakuwa zimepatikana humu, tutaunganisha zile takwimu. Kwa hiyo mwishoni tutakaa tuwe na mkutano shirikishi ambao utatoa mapendekezo ya namna gani katika tunaweza tukahifadhi rutuba ya udongo mkoani Kigoma, katika kilimo cha mahindi na katika kilimo cha mazao mengine mbalimbali kwa kutumia utaalamu au kwa kushirikisha utaalamu wa wakulima walio kwenye maeneo yale pamoja na mapendekezo ya wataalamu wa kilimo.
Baada ya miezi 4 ya utafiti ulioambatana na mafunzo, wataalamu wamekutana na wawakilishi wa kilimo kutoka maeneo tofauti ya mkoa huo ili kutathmini matokeo ya kazi waliofanya.
Namba ya kwanza kabisa ambayo imefanya vizuri, plot ambayo iliyofanya vizuri ni ya mchanganyiko wa NPK na samadi. Vizuri sana, imefanya vizuri. Ikafuatiwa na NPK jumulisha chokaa, mchanganyiko wa chokaa na NPK, hiyo ndio imefanya vizuri na imeshika namba 2. Namba ya tatu ni mchanganyiko wa samadi na chokaa, ile imekuwa ya tatu. Namba nne ni NPK. Imefanya vizuri. Namba 4 ni NPK, alafu namba 5 ni samadi, samadi ambayo haijachanganywa. Alafu namba 6 ni chokaa na namba 7 ni ile ploti ambayo hatujaweka chochote. Kwa mkulima sasa una njia mbadala za kuweza kutumia shambani ili kuhakikisha kwamba unavuna. Tunaelewana jamani? Kama tulivyoona hapa kwamba nikichanganya samadi nikachanganya na NPK, maanake kwamba unategemea uvune kwa wingi, ndio plot iliyofanya vizuri.
Majibu yanayotajwa kuwa mkombozi katika uhifadhi wa misitu na uinuaji wa uchumi kwa wananchi wa mkoa huu.
Vile tuliweka shamba darasa, tumeweza kuona kwamba mkulima anaweza kuboresha shamba lake bila kuhama, kutumia teknolojia ya mbinu ya shirikishi, kwamba mkulima mwenyewe ndio ameweza kutuonyesha changamoto zake na tukaketi na wao kupitia warsha ule tulikuwa nao. Kwa hivyo teknolojia hii itasaidia sana watu wa eneo hili la Kigoma na mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania.
Nipende tu kushukuru sana taasisi hii ya ICRAF, taasisi ya TARI kwa kutuletea utafiti huu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kigoma, hasa ukizingatia kwamba utafiti uliofanyika hapo siku za nyuma ulionyesha udongo wetu umeshuka sana rutuba, na ndio maana hata uzalishaji wa mazao mbalimbali uko katika kiwango cha chini, hata kama ukitumia mbegu bora. Sawa, matumizi ya mbegu Au uzalishaji ambao unaweza ukaleta tija unahusisha matumizi ya mbegu bora pamoja na pembejeo zake zote kama vile mbolea kwenye udongo, udongo ambao unatakiwa kwa kweli uwe na rutuba ya kutosha. Ndio hapo mkulima anaweza akafikia kiwango kile ambacho watafiti wanapendekeza kuzalisha. Na wote tutakumbuka tuliokutana hapa mwaka jana, tulikutana pale Kihinga kuangalia namna gani udongo wetu tunaweza kuutambua ulivyoathirika, na tukatoa ushauri mbalimbali namna gani udongo huu tuweze kuhifadhi na kuongeza rutuba. Kwa kushirikiana na wataalamu wetu hawa wakaweka utafiti huu katika maeneo ya Kasuku, maeneo ya Kidahwe, maeneo ya Nkungwe na hapa Mahembe ambapo tumeona. Kwa hiyo tumeona jinsi gani kama alivyoeleza daktari pale kwamba kwa kutumia mbinu mbalimbali za matumizi ya mbolea za asili pamoja na mbolea za viwandani kama vile NPK, uzalishaji unaweza ukaongezeka. Kwa hiyo kwa nini tuko hapa kwa siku ya leo? Tunaona sasa tunajifunza jinsi gani tunaweza tukaongeza rutuba ya udongo ili kuhakikisha kwa eneo dogo mkulima anaweza akapata mavuno ya kutosha.
Tatizo na changamoto ambayo tulikuwa nayo tangu mwanzo ni uzalishaji ambao hauzingatii ile afya ya udongo kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo kuna shida moja ambayo inatufanya tusijue, na sasa hawa wafadhili na mradi huu umekuja kutatua changamoto hiyo ya kuwezesha wakulima wetu kwa kutumia elimu yao walionao ya asili na kwa kuchanganya elimu ya wataalamu wetu jinsi gani ya kutambua afya ya udongo ikoje, rutuba kwenye udongo tunaotaka kulima ukoje, kwa kutumia viashiria vya asili na viashiria vile vya kitaalamu na mbinu shirikishi ambayo inaweza kutumika kutatua afya ya udongo hiyo. Mtangazaji, tumetembea kwenye mashamba darasa tuliyoyaona. Ukiangalia kwa sehemu kubwa wametumia teknolojia mbalimbali, lakini ukiangalia kuna teknolojia ambayo inatumika na wakulima walio wengi ambao sasa ndio kile kilimo cha kujikimu nilichokisema. Wanalima hawatumii mbolea yoyote, hawachi, wanavuna wanapata, lakini kile wanachokivuna hakiendani na eneo wanalolima. Changamoto inayosababishwa leo ni ule udongo kutokuwa na virutubisho vile ambavyo vinahitajika kwa zao linalolimwa maeneo hayo. Kwa hiyo kutokana na huu mradi ambao upo, wakulima wamejifunza na wameona ni wapi tukitumia nini tunaweza tukatatua changamoto hii, na kwa sababu wako tayari kwenye mabadiliko ya kutoka kwenye kilimo kile cha kujikimu. Sehemu nyingi tumepita mkoani, wako tayari kwa mabadiliko. Kwa hiyo tunategemea haya waliojifunza hapa wataenda kuyafanyia kazi huko waliko, na yatakuwa chachu ya mabadiliko hata kwa wale ambao hawakufanikiwa kufika hapa leo kwenye maonyesho haya na mashamba darasa ambayo tumeyatembelea leo.
Mtazamo huu wa watafiti unashabihiana na mapokeo ya wadau wa kilimo walioshiriki zoezi hili kwa kudai kuwa huu ndio mwanzo wa safari ya mafanikio kwa mkulima wa mkoa wa Kigoma.
Sisi kama wataalamu, mradi umetusaidia sana na utatusaidia pia kuweza kuwashirikisha wakulima wetu ili waendelee kujifunza zaidi. Tumeandaa mpango mzuri wa kuwa na mashamba darasa. Kwa mpango huu utakuwa ni endelevu. Tutajitahidi sana kuhakikisha kila msimu tunakuwa na mashamba darasa ili wakulima waweze kujifunza kwa wingi zaidi, hata wale ambao hawakushiriki kipindi kilichopita.
Kwa mimi binafsi nimefurahia kwa sababu nimeona kwa project hii imenifundisha mbeleni tutakuwa na kitu ambacho tulikuwa hatunacho kabisa. Kwa mfano huu itakuwa ni mwongozo kwa watu wote, hususani kwa wenyeji wa hapa Mahembe na Simbo pia.
Wakati washiriki wakiwa tayari kuisambaza teknolojia hiyo kwa wengine, baadhi ya wananchi ambao hawakupata fursa ya kushiriki katika mafunzo wameonyesha utayari wa kuitumia teknolojia hiyo pindi watakapopewa mafunzo hayo na wale walioshiriki.
Kwa kuwa saa hizi kuna taasisi ya kiserikali TARI ambayo inafanya utafiti wa kutuletea mbolea walau tuwe na mbolea mchanganyiko, sisi tunaikaribisha kwa mikono miwili walau tuangalie manufaa yake, hasa ukizingatia sisi ni wananchi tunaotegemea kilimo kama sehemu ya ajira yetu. Basi tunawakaribisha ili tuweze kupata mafanikio makubwa kujikomboa kiuchumi.
Mimi niseme kwamba sisi kama wakulima tunaikaribisha.
Watuletee nao pia tufanye majaribio yake.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya makala hii, mimi ni Abdul Latif Saidi.
Huo ni ushahidi, mito mingi mabwawa usiseme, wilaya Kigoma zinatamba, halmashauri Kigoma zinanata, njoo uone mkoa wa Kigoma.